Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana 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 kwa neema yake. Vile ninavyoendelea. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hizi. Ibada imekuwa ni msaada katika maisha yangu. Na nitaka tu nikufahamishe jambo moja kwamba kama vile ambavyo mtu akienda kwa dokta hospitali anapompa zile dawa huwa anampa kanuni na utaratibu kwamba aidha meza hizi dawa kwa mara moja, mara moja kwa siku au mara mbili au mara tatu kwa siku. Maana yake kuna namna vile ambavyo anataka akuelekeze uweze kuingia hapo, na ukifuata yale masharti pia kuna faida ambayo unaweza ukaiona. Kwa hiyo bila hata mimi nakukumbusha kwamba kwenye upande wa habari ya ibada na kumcha Mungu, mimi kwa upande wangu zimefanyika kuwa na namna fulani na ufahamu fulani na uelewa fulani kwa kipande kikubwa, naweza nikasema kwamba ibada kwangu zimekuwa ni msaada. Ibada kwangu zimekuwa ni msaada, na pia nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wetu, baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Vile ambavyo mimi wakati naingia kikosi kazi na miaka miwili sasa na miaka miwili nimeingiza miguu yangu sasa kwenye kikosi kazi. Nimefuata sana maelekezo ambavyo kwa naelekezwa kwamba wewe ibada chukulia kwamba ni ibada ni mkombozi wa maisha yako. Yaani kabla kutamani kukomboa watu wengine, kwanza lazima ibada zihakikishe zinakomboa maisha yako. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mfumo huu na ibada hizi tunazokuwa tunaendelea nazo. Na maelekezo kadha wa kadha yamefanyika kuwa na ufahamu mkubwa sana katika maisha yangu bila ambavyo sikuwa zamani huko kwenye dini ambazo nilikuwa naabudu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo ya hizi ibada na mfumo huu tuliowekewa kwamba ibada ni kila siku. Na ukijaribu kuangalia mimi nimenoti kitu kimoja cha mzee huyu ambaye ndo baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Nimenoti jambo moja kwamba anajua mwanadamu sahihi anatakiwa awepo wapi. Yaani hicho nicho kinoti kwamba maelekezo yote anayoyatoa kuhusu ibada kila siku, anajua mwanadamu anatakiwa awepo wapi. Kama mwanadamu akitoka nje ya ibada, jua manake huyo mwanadamu hawezi kuwa na ufahamu sahihi na hawezi kuwa na mtazamo sahihi. Na nimegundua kwa nini alielekeza tufanye ibada kila siku. Tunafanya ibada kila siku kwa sababu kuna kipande kikubwa mtu akishatoka eneo la ibada au mtu akishatoka eneo sahihi, nje ya hapo basi jua hawezi kuwa na ufahamu na hawezi kuwa na, kwa sababu mtu anapotoka ambapo tofauti na ibada, jua anakutana na vitu vingi. Unaweza kuwa unatembea barabarani unakutana na watu walio wenye makalio makubwa, wengine tu wanatembea uchi, wengine wamevaa visuruali vya kubana, wengine wanategana, wengine wanataka wanaume, wengine wanataka wanawake. Basi unakuta namna zile unazotembea na asilimia nyingi sana unajikuta kwamba ufahamu sasa, na unapotoka mahali eneo ambalo sio sahihi, unakuta unarudi nyumbani, kama hautofika mahali kwanza pa ibada pa kwanza kuflash yale mawazo machafu ambayo umekutana nayo mtaani, basi wewe jua kwamba kama ulikuwa hujazini, basi jua utakuwa unaelekea kwenye kuzini tu. Utakuwa unaelekea kwenye, kwa sababu kitakachompelekea mtu kuzini ni vile anavyokutana navyo. Umekutana na nini? Umesikia nini? Umeona nini? Kwa sababu tunatoka huko tulikotoka, tumekutana na mawazo machafu. Kwa hiyo tunarudi sasa, tunafika mahali pa ibada, anatuhubiria kwa habari ya kuondoa yale mawazo tuliyokutana nayo. Ndio maana unaweza kukuta kwamba vivumbi wasiofanya ibada, wasiokutana kila siku kwenye ibada, wasiokutana kwenye ibada, wasipokuwa na michakato mara kwa mara kukutana kwenye ibada, basi jua tu kwamba wakitoka huko, cha kwanza badala ya kufika mahali pa ibada na kuomba Mungu na kutafuta kusudi la Mungu kutoka kwenye maisha yao, basi unakuta anafika hapo tena anaweka mkanda wa CD za ngono, mara anaweka mikanda ya season, anaanza kuangalia season.
Basi unakuta bado anazidi kuvurugikiwa, anazidi kuharibikiwa, anazidi kuwa na mawazo machafu ya kila namna. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba jibu sahihi na swala sahihi ni mtu kuwepo karibu mahali pa ibada. Kuwa karibu na ibada, ndio maana unakuta kila siku nafanya ibada. Na mara nyingi kuna kipindi wakati tunaanza ibada hapa watu walikuwa wanatuchukulia kwamba hao nao kila siku wanafanya ibada, hao nao wanafanya kila siku ibada. Lakini mimi najua kwamba kwa kipande kikubwa wao wanajua kwamba hawa wana haki sana na wana maana kubwa sana kufanya kwao ibada kila siku. Mimi nakuhakikishia, yani nakuhakikishia hao majirani wote wanaotuzunguka hapa, wanaotuzunguka. Inawezekana mwanzoni walikuwa wanaona hivi hawa hawana kazi ya kufanya hawa, lakini kwa kipande kikubwa mimi nakuhakikishia wao wenyewe wanajua kwamba sisi tunaofanya ibada kila siku tumeula. Tumeula. Ndio maana inawezekana waje hawezi kuja kufanya ibada kulingana na labda na itikadi zao za dini hizo wamefungamana na dini. Na mimi siko hapa kuambia kwamba lazima uje. Utakapoona matokeo ya mimi kuwepo mahali pa ibada, basi unaweza ukanifuata. Lakini mimi nakuhakikishia mtu sahihi alipatikana mahali pa ibada. Mzee wangu mimi namshukuru sana huyu mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu hizi ibada tunazofanyishwa kila siku, zina matunda makubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi nahakikisha zimekuwa na matunda makubwa. Zimekuwa na matunda makubwa sana kwenye maisha yangu. Nakwambia nilikuwa na yani tu malaria tukatiki, vidonda vya tumbo ndio usiseme. Na swala la kufunga lilikuwa haliwezekani kabisa. Swala la kufunga lilikuwa haliwezekani. Ila kwa ajili ya hizi ibada vidonda vya tumbo vimeisha. Tu magonjwa tumeisha. Yaani unakuta nilikuwaga ni mnene, yani kiumbe fulani hivi. Nakumbuka wakati naenda hata pale Mbeya, walijaribu kushangaa. Yani jamaa nimeenda tu jamaa fulani na tumbo moja kubwa tu. Kumbe lile tumbo bana ni mapepo tu, yani mapepo, magonjwa, yani asilimia kubwa ya magonjwa mengi ni mapepo. Ni mapepo kwa sababu sio kwa unene ule unene ulikuwa unasababisha nione magonjwa. Yani kwa sababu nione magonjwa kwa sababu kuna tumbo moja kubwa sana, kwa kubwa, uwezo wa kufunga sikuwa nao. Lakini naweza nikafunga kwa sasa, naweza nikapiga nne kavu, tano kavu. Yaani napiga tu zote, napiga tano kavu. Yaani hiyo haina mjadala, hiyo haina mjadala. Na ndivyo anavyozidi kuimarika, mwili unazidi kuimarika, afya inazidi kuimarika. Sikia niwaambie mtu wa Mungu. Sikia niwaambie, cha msingi tu cha kuzingatia, using'ang'anie dini. Dini zenyewe hizi dini ni mitaji ya watu hizo. Hizo dini ni mitaji ya watu. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kitu kimoja. Emu achana na dini, tafuta kuwa mtu sahihi, kwa sababu tu magonjwa utu tunakutesa sana, lakini kwa kwenye dini tutamamatwa zina tunakutesa ukiwa kwenye dini. Tu pressure tunakusumbua sana ukiwa kwenye dini. Lakini sasa cha kuzingatia mpendwa, tafuta kuwa mtu sahihi. Na mtu sahihi hatokei nje ya ibada. Mtu sahihi anatokea kwenye ibada. Fanya ibada toka kazini kwako. Toka kazini kwako. Ndio maana sisi tunaamini kwamba kazi, ibada, maombi. Yaani kwanza kazi, ibada, maombi. Yaani lazima uwe na kazi kisha ufanye ibada na ufanye maombi. Kwa hiyo mtu sahihi alitokea mahali pa ibada. Mimi nilikuwa ni kama ni ushuhuda na kupatia kwamba mimi imani hii imenisaidia kwa kipande kikubwa. Kwa kipande kikubwa nimesaidika sana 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 sana. Kwa hiyo nikushauri jaribu kuwa mahali sahihi. Jaribu kuwa mahali sahihi ili kuepukana na kuwa na mitazamo mibaya, mitazamo miovu. Kwa hiyo lazima uwe mahali sahihi. Ukisha kuwa mahali sahihi, basi utapata kuwa na mtazamo sahihi. Kwa hiyo ilikuwa ni ushuhuda, ndio maana sijataka kusoma hata maandiko. Lakini kwenye kitabu cha Methali 8, Methali 8 mstari wa 17 nasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hakika wataniona. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Ninawapenda wale wanipendao Na wanitafutao kwa bidii wataniona. Jukumu la kwanza ni wewe kumtafuta Mungu. Jukumu linalotakiwa kwenye maisha yako wewe kwanza kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 6:33 nasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maana yake kwanza Mungu, hayo mengine ni nyongeza. Kwa sababu hatujaumbwa duniani hapa kwamba lazima tuwe na nyumba, tuwe na magari, tuwe na wachumba, tuwe na wake, tuwe na takataka za dunia hii. Hatujaumbwa kwa sababu hiyo. Cha kwanza tumeumbwa kwanza tuuteke ufalme wa Mungu. Tuumiliki kwanza ufalme wa Mungu. Ndio maana nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwanza ufalme. Hivyo nyingine ni nyongeza, anaweza akakupa, anaweza asikupe. Na usipokuwa navyo usione kwamba wewe huna thamani yoyote. Yaani usipokuwa navyo hivyo vitu, usijione kwamba mimi sina, yani sio wa maana, sina faida kwenye ulimwengu huu. Yaani sistahili kuishi kwenye ulimwengu. Hamna, huo ni mawazo finyu. Haya ni mawazo finyu kwa sababu mimi nikikuuliza swali, hao mitume wote nao wasoma, hao mitume wote nao wasoma. Hakuna mitume ambao walikuwa na manyumba, walikuwa na magari, lakini hao ndio ambao tunawasoma kila siku. Ukiona mchungaji amesimama anamsoma, ni Yeremia amemsoma. Yeremia, angalia maisha aliyokuwa anaishi. Alipita kwenye mateso mengi sana Yeremia. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba ni maisha ya duniani, ni maisha kukurukakara. Yaani usipopata kukurukakara kwa Mungu, basi jua utakutana na kukurukakara za kwa shetani. Maana yake kwamba fedha yenyewe ukiipata inageuza kuwa kama kunguru. Fedha yenyewe ukiipata inageuza kuwa kama kunguru. Kunguru ni kunguru asiyeweza kufugika. Kunguru huwa hafugiki. Na ukisha kuwa na hela huwezi kufugika, mimi nakwambia. Hata mtu mwingine akwambia hilo jambo unalolifanya sio sawa, bado inaonekana yani kama vile yani huyu anaongea kwa sababu hana hela. Mimi nakwambia fedha, fedha, fedha kama fedha, fedha kama fedha. Fedha ni kunguru, hafugiki. Ni kunguru asiyefugika. Wewe unajua umeisaliti ndoa yako mara ngapi kwa sababu ya hizo fedha? Hulali nyumbani mara ngapi unasingizia uko kazini, kumbe uko kwa vimada kwenda kudanga. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umedanganya, umemdanganya mke wako, umemdanganya mume wako, umeidanganya ndoa yako, familia yako inalia kwa sababu hivyo hivyo unavyosema kwamba ni hela. Nikwambia hivi, hela, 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 hela ni kunguru asiyefugika. Yaani mtu akisha iweka pesa kichwani ikatawala maisha yake, jua mtu huyo, kiumbe huyo anakuwa ni kunguru asiyefugika. Tamaa ya zinaa inaongezeka pale anapokuwa na hela. Hupenda sana kukaa kwenye starehe mbaya sana kwa sababu ya fedha. Mimi nikwambie kwamba mtu sahihi anapatikana mahali pa ibada. Mtu sahihi anapatikana mahali pa maandiko haya. Maandiko haya na mimi nasema kwamba mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yatazidishiwa. Wewe jua kwamba Biblia hii ni kibao elekezi. Ukiacha kuyafuata haya wewe jua utaumia. Wewe usipofuata tu yaliyoandikwa humu, usipoyafuata sema unataka kuishi unavyotaka wewe, jua wewe utaumia tu. Utaumia. Utaumia. Waliojifanya wanajua. Inawezekana ni rafiki zako na unawajua, waliumia. Wewe ione kwamba hiki ni kitabu tu kilichoandikwa na mzungu, lakini pamoja kuna vibao vimeandikwa vingi sana barabarani, vimeandikwa na watu, ikwambia ukipita hapa utaenda mahali fulani. Sasa wewe jizime data, kile kibao usikuone kama ni cha maana. Useme walioandika maana mimi nafuata huku walikoelekeza. Unaenda huko huko utaenda kupotea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata Biblia. Ni kweli unasema imeandikwa na wazungu, ndio, hatukatai imeandikwa na watu, lakini ni kibao elekezi. Acha kuyafuata aliyomo humu, wewe utaumia. Utaumia. Utaumia, mimi nakuhakikishia. Kwa niseme Mungu akubariki sana. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe.